Uongozi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma SJMC umewahimiza watumishi wake kutumia fursa ya kupata ufadhili kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM ili kujiendeleza katika ngazi ya shahada ya uzamivu PhD ili kuongeza ufanisi katika taaluma zao. Hayo yamesemwa na Amidi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma SJMC Dr. Mona Mwakalinga wakati wa hafla fupi ya kumpongeza mmoja wa watumishi wa SJMC Dr. Elisha Magolanga kwa kuhitimu ngazi ya shahada ya uzamivu PhD na kuongeza idadi ya watumishi waliopata ngazi hii.
Tujitahidi tupate admission nje ya nchi, na sio tu tunasema watu waende nje, lakini you learn so much and then you bring it here ili na sisi tuweze kusonga mbele. Lakini ukija kwangu mimi nikakusimamia, ni mimi tutaendana kwenye zile topic yako tutafika, lakini ukienda huko nje na tofautiana nchi na nchi. Kwa hiyo mimi rai yangu, mimi niko tayari tukae, tutafute shule, tuingie, tu apply, tuangalie wanataka nini, tuende mbele kwa nje. Kwa hapa Africa South of nani hizi SADC country tulishaambiwa mtu akipata admission kwenye nchi za chini, let's say at least huko South Africa, vyuo vyake kila mara viko kwenye top 10. Tukaenda tukatafuta tukapata admission. Tukipata tu admission, njoo kwangu mimi nakimbia nao kwa VC.
Dr. Gideon Kamfipo ni mratibu taaluma na Dr. Darius Mukiza ni mratibu mafunzo ya uzamili katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma wamempongeza Dr. Elisha na kusema.
Muona ni kijana ambaye anakuja vizuri, na mimi namwambia kamatia hapo hapo kabla mambo hayajawa mengi, kamatia hapo hapo, tembea vizuri. Nafikiri ndani ya muda mfupi tunaweza tukawa na masenior wengi. Yeye ni miongoni mwa promising senior lecturers kwa sababu ana thubutu kupublish. Sasa hicho ni kitu cha msingi sana kwenye akademia. Kwa hiyo nampongeza kwa hatua aliyofikia, lakini pia wengine ambao wapo katika hatua hizo, wale wakongwe wanatakiwa kurejista. Naposema wakongwe wanajijua.
Kama grupu yetu ya postgraduate na masters na ya kwa upande wa masters na PhD, kule huwa tunakera dini, na mimi nakera kabisa. Kuna kuhimizana kwa hali ya juu sana, na ni kupitia katika hayo magrupu tumeweza kupata sasa PhD tatu. Tulianza na Judith. SJMC ilikuwa hajawahi kupata PhD tangu ianzishwe, lakini Judy amepata, japo alihamia kutoka nje, lakini ameipata. Tukaja kwa Elisha akaipata, tukaja kwa Victor akaipata. Tunaamini kama alivyosema Dr. Kamfi, na Novemba tutakuwa na watu wengine wamemaliza kama watatu wamemaliza ripoti zao kuziandika. Kwa hiyo tunaamini pia kwa mwakani tutakuwa na watu wa graduate kwa nini PhD.
Dr. Elisha Magolanga ambaye amepata PhD ya uandishi wa habari ameushukuru uongozi wa SJMC pamoja na wafanyakazi na kusema.
Safari ilikuwa ni ndefu kama Dini alivyosema, lakini ninashukuru Mungu kwa sababu nimesoma ndani ya wakati. Nadhani wenzangu wanaosoma hapo watakubaliana na mimi, kulikuwa na follow up. Supervisor unasikia na kupigia na kutafuta umefikia wapi. Before unaweza ukakaa hata miezi 4 hujawasiliana na supervisor. Kwa hiyo nina acknowledge kwamba nilianza kuona ile push baada ya kuwa Dean ameingia kuwa Dean wa School of Journalism and Mass Communication. Lakini zaidi ya yote nawashukuru sana kwa kuja kwenu, nawashukuru sana kwa ajili ya tukio hili, na nazidi kuomba ushirikiano.